Vijana mnaohitimu mafunzo yenu leo hii, ni imani yangu kuwa mmejifunza mengi, ikiwa ni pamoja na uzalendo, utii, ukakamavu pamoja na mafunzo ya kijeshi katika dhana nzima ya ulinzi na usalama wa nchi yetu. Mafunzo hayo mliyopata ni vema mkayatumia vizuri ili kutimiza lengo la taifa la kuwaandaa kuwa jeshi la akiba, na kamwe mtu yeyote asije akawalaghai na mkajiunga na vikundi mbalimbali vya uhalifu, kwani mtakuwa ni wasaliti wakubwa wa taifa letu linalotumia gharama kubwa sana ya kuwaandaa vijana hata mfikie hatua kama hii. Baada ya kusema halo, sasa natamka rasmi kuwa mafunzo ya awali ya kijeshi kwa vijana wa mujibu wa sheria Operesheni Nishati Safi hapa 846 kikosi cha jeshi Ruwa JKT yamefungwa rasmi.
Wote tunafahamu hapa tuko hapa, mchango mkubwa unaotolewa na vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa kikiwemo kikosi cha 846 katika maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla. Maendeleo haya kwa vijana ni ya msingi sana: malezi, uzalendo, ujasiriamali, ulinzi na kadhalika. Kwa vijana wetu ni juhudi za makusudi hizo za makusudi za serikali na Jeshi la Kujenga Taifa kudumisha amani na mshikamano wa kitaifa. Wote mmesema hapa kwenye sera zenu, kwani vijana hawa wametoka karibu mikoa yote ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa umuhimu wa pekee niwapongeze sana wahitimu hawa kwa mara nyingine, Nishati Safi 2025.
Kwa niaba ya Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, hadhara hii ilifurahishwa na gwaride na maonyesho yaliyofanywa na vikundi mbalimbali vikiwemo vya singe na sanaa, lakini pia vilevile kwaya pamoja na mambo mengine ambayo tumeyashuhudia hapa, na hii imedhihirisha kuwa vijana wamepata mafunzo yenye viwango vinavyokubalika na Jeshi la Kujenga Taifa. Wanakikosi wametekeleza kikamilifu majukumu makuu matatu ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi wa taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo kwa vijana wetu kama alivyosema kaimu kamanda kikosi yalianza rasmi tarehe 18 Juni mwaka 2025 na amefanyika kwa muda wa majuma 12 mfululizo. Vijana wamejifunza masomo ya awali ya kijeshi, kazi za mikono na uzalishaji mali, lengo likiwa kukuza moyo wa kizalendo, kuwajengea ukakamavu, ujasiri, uwezo wa kutumia muda vizuri na kuwafanya wajitambue kuwa wao pia ni sehemu ya jamii ya Tanzania wanaopaswa kupata mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Mafunzo haya ya vijana yalianza rasmi tarehe 18 Juni 2025 na yamedumu kwa muda wa wiki 12 ambayo ni sawasawa na miezi mitatu. Katika muda wote wa mafunzo tunamshukuru Mungu kwamba hatukupata changamoto yoyote kwa wakufunzi na hata wanafunzi.